Nataka nifundishe juu ya heshima ya esprit supérieur. Mkiswahili tunaweza kuita roho ya juu, roho ya juu, na nitaexplique esprit supérieur. Esprit supérieur iko na quatre forme yenye naomba uandike mbele ya wakati. Ya kwanza, esprit supérieur ni esprit ya domination par l'humilité, ni roho ya kutawala kwa kujishusha. Wakisema mtu yuko na esprit supérieur, maana yake iko na roho ya juu, lakini pia anaweza jishusha. Ukiona mtu anajiinua sana, ule hana esprit supérieur, iko na complexe de supériorité. Lakini mtu mwenye iko na esprit supérieur ni mtu mwenye iko na domination, mais quand même c'est une personne tellement humble. Notez bien, Mungu hawezi inua mtu mwenye ajue shuka. Mungu anainuaka mtu mwenye anashuka. Mfano yenye iko wazi, maragi ya kuoza izamaki mchungu, ukiitia mumai lazima itapanda. Maiti ya mtu alikufa haiwezi bakia ndani ya mai, lazima ipande juu ya mai. Na isema mara mingi juu ya Jonas, alimtupa yuli ya mai, angelikufa maiti ingeonekana juu ya mai. Mejua alipotea mumai, watu walikuwa wanasema oh, alikufa, lakini haviko siri kama alikufa. Na mule chini ya mai mprofondeur njo mulikuwa gros poisson yenye itampeleka mudestine. Pour dire que ukiona mtu anainuka inuka juu, ye kama ni maiti tu yenye iko yule ya mai, mais ma grande connexion iko mprofondeur mu humilité. Inaomba mtu ashuke mprofondeur njo upate mwenye atakupeleka mdestine. La Bible dit que l'humilité précède la gloire. Yesu alipewa jina kuliko majina yote kwa sababu kuna siku alishuka. Siku Mungu atakuinua, usisahau kwenye alikutoa ni wapi. Mtu mmoja aseme amen. Ancien Testament, bale wa sacrificateur walikuwa wanaweka arche de l'alliance ku mabega, walikuwa wanaibeba 12 personnes, na mna comprendre kama mtu mwenye iko na bagage ku mabega lazima mabega ishuki, lakini mtu mwenye ana bagage mabega anaweza inuka. Siku utaona kama mtu kanafaa mikono hivi kiburi, ujue kama hakana kitu, hakana mzigo. Mtu wote mwenye na mzigo ya Mungu mabega lazima ishuke. Hautasikiaka mtu mwenye na pesa iko nakwambia iko na pesa. Kisikia mtu anakwambia kuna pesa, ujue kama hana ni mwizi. Kwa hiyo Mungu kazi yake ni kuwainua walio chini, shetani kazi yake ni kuwashusha wale wanaojiinua. Mungu anamtumia afanye ile kazi. Geukia voisin umwambie jikaze kushuka voisin. Na sijue tafsiri fulani ya humilité tunaweza icomprendre namna gani. Okay, kuko mtu mwenye hawezi shuka en réalité, par exemple shetani. Shetani hawezi shuka parce que shetani iko chini, atashuka namna gani? Mais Yesu anaweza shuka juu iko kuko mtu kushia hapa mwenye hawezi shuka. Oh, mimi nashuka. No, maisha yako njo iko chini, utashuka aye tena eh? Oh baba, tunashuka tunakuya mkanisa ya mchana. Bo, ungeenda wapi kama ungelikuwa mwa programu ya mchana? Wapi kwa ungeenda? Kuko mtu mwalikuwa anakuwa kwenda, anaacha business yake, anaacha projet yake, anakuya hapa. Donc humilité ni kupoteza position fulani yenye ulikuwa nayo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kuna saa unaona kama mtu yuko nakwambia oh, iko humble, unamwangalia unasema anaweza kuwa humble koma or vie yake yo peke inamuimpose humilité. Par exemple, mnakulaka 18h kwenu, kisha unaambia kumjeni ya kufunga 18h, njoo sasa mnakulaka kwenu. Unapaswa comprendre kama humilité ni mtu mwenye iko na level fulani ya maisha na anaipoteza kwa utukufu wa Mungu. Weka mkono juu, sema Mungu unifanye nishuke. Ni mtu wote mwenye iko na esprit supérieur ni mtu mwenye anadomine par l'humilité. Hawezi fika mkohale na kwambia ah, depuis leo nikuwe president. No, humilité yake itafika, mnasema huyu ana mérite kutudominer parce que iko humble na anastahili.
Hakuna mnyenyekevu saa Yesu mdunia. Kuna zambi zingine tunafanya haiko juu unakosa parole de Dieu, mais unakosa excellence. Kuko zambi yenye huwezi fanya we peke, unasema hii quand même siwezi ifanya. Par exemple, leo tuko tunasikia mtu anaamua kuwa lesbienne, ni vitu ya uchafu. Mtu akuwa homosexuel ni vitu moya ya bure bure sana. Kuko mtu mwenye hawezi kuwa na droit kukuwa ex wako, bataoneshaka tausha inuliwa ule njo ex wake, utakatala, utakatala. Kuko zambi ingine unavula pantalon, unavula jupe, haiko jutu ya utakaso, wewe peke unajishusha. C'est-à-dire kuna zambi yenye mtu anaweza katala kwa heshima yake kwanza, ye peke anasema ça c'est trop bas, vula manguo nitumie foto yenye uvale, na unaikamata unaituma. Hauna excellence, haujipendi, unajichukia. Excellence itakuimpose vie mwa wanaweza waza uko orgueilleux, kumbe unajijua. Kuko tofauti ya kuwa orgueilleux na kujijua. Kuko garçon mwenye anaweza kufata na hata uko mkaransi ya kuolewa hautamuitika, unamwambia tu mkiswahili na kuona kama kaka, inaisha, kwa sababu unajijua uko nani. Oh, ule dada ni orgueilleuse, ule frère iko orgueilleux. Hapana, haiko orgueilleux, ni mtu mweko na mipango yake. Hakuna mtu anapaswa kuwa na excellence sawa vile Mkristo. Mkristo yuko obligé kuwa na excellence. Unaona kanisa kenu kadogo, lakini unasentir que quand même il y a la vie. Kanisa iko sawa, inaokoka, kila kitu iko fasi yake, mainstruments za mzuri, unasentir que hatuna hata besoin kwanza tukwe ba mingi sana, mais tujitengeneze kwanza, paske kuna kitu naitwa excellence. Pasho ingia mkila restaurant, pasho uza kila nguo, naambiwa ndo kaleso ya vieti. Kuko vitu yenye watu wanafanyaka haiko zambi, mais ishavaliwa na mwingine, eh? Nguo ya nje ya vieti mtu anaweza iuza sans problème, mais wewe unatafuta kaleso kwa saa nyumba ya vieti mwenye alivalaka haujue ni nani. Kuko mwanacheka sana juu iko nayo. Mimi nawaza maisha ya Ukristo ni maisha ya excellence. Maisha ya Ukristo ni maisha yenye haina stress. Mtu mmoja aseme amen. Yes, geukia voisin mwambie unapaswa ishi maisha ya excellence. Unajua leo kanisa iko na problem sana, tuna prêcher Saint Esprit, tuna prêcher onction, mais tunaacha vingine vya maana sana, na naomba Mungu atusaidie mahubiri isikuwe mkanisa, mkwe mafundisho. Kuko problème mkanisa leo, unakutana kama haiko tu mapepo, mais watu wana savoir vivre. Ba mingi unasentir que huyu ni problème ya education, huyu akufunzwa, huyu education de base iko chini. Hawezi critiquer mtu mwana kushinda miaka juu mnaombaka naye. No, kukua mbia Yesu haiko synonyme ya kuzoeana. Kila mtu yuko na maisha yake. Tunaweza yuana juu ya alta, mais destinée yetu haiko sawa sawa. Donc on sentir que ba mingi ni mkosa adabu tu a partir ya kwao. Tuwezi kwa mkanisa utafune bazoka, ufungule kinywa bae na ulalamike, mpaka unaangalia huyu kunyumba anaishi namna gani. Donc kanisa ingali na kazi mingi ya kufanya na tunahitaji kabisa excellence. Hatuwezi kuprêcher que Mkristo anavalaka hivi. Kama kwenu kuko education ya kuvala, kwenu watakuwa nakwambia bien, hawezi toka mnyumba na uko unaonesha hii mirundi hivi. Kwenu watakusaidia. Mais vile tushashindikana kwenu kutuletea maproblemu mkanisa. Kwa hiyo watumishi wa Mungu lazima wajifunze sana kufundisha watu savoir vivre. Unaomba juu ya baraka, mais uko na maconflit na watu, utabarikiwa na nani? Wakati njia yenye Mungu atapitia ni ule ule mwauko na zarau pale. Tunatakiwa kuishi excellence. Dada, haiko kujipenda sana ile kufanya mwili yako kila mtu aingie ndani. Haujijue, haujijue. Amen, inaisha. Haina shida. Sona hii ni conference ya excellence, haina besoin ya maamen. Ukikwazika unachange, kama hautachange inakuona ile. Ya tatu yenye iko mu esprit supérieur ni Capacité ya kusupporter kila kitu. Avoir la capacité de supporter tout. C'est tellement profond. Unajua kile kitakupatia magonjwa ya moyo ni masurprise. Mtu wa kiroho, mtu wa nguvu hakuwake na surprise wa maisha. Il faut attendre que unaweza kutendea mtu sana mema atageuka kesho. Unanielewa vizuri? Faut kuwa unajiprepare deja roho yako. Unaweza saidia garçon unampenda, hana kitu, hana mwanzo na mwisho. Sana barikiwa nakwambia huko niveau yake. Faut comprendre sana kia kwambia vinaisha, unamwambia nilikuwa nishayua. Nilikuwa nishayua kama vitaisha vile vile, mais Mungu akusaidie kwa sababu ananiepushia shetani. Unakuwa wazi tu. Kitu kunafanya unaenda lia juu ya deception, unaama kanisa, unasema na hautanawa parce que haukukuwa prepare ya kujua kama tout peut arriver mwa hii dunia. Kila kitu kinaweza fika na kila saa kinaweza fika. Ku gisi tunasemaka unaweza inuliwa leo leo, mais aussi unaweza kufa leo leo. Faut kujua kile kitu. Ule mtu unasema ni mu confiant, unampatia moyo wa 100%, anaweza kugeuka leo leo. Na maisha lazima kuvumilia kila kitu. Na kuna watu kushiba anavumilia mateso ya mwingine, anakutia moyo msouffrance, anakuambia ah, usiogope, bitapita, mais hawezi sivumilia elevation yako. Mimi naisemaka mara mingi sana. Rafiki tu wa mzuri haiko mwenye anavumilia tu magumu ya mtu. Mais aussi rafiki wa mzuri ni mwenye anavumilia aussi elevation ya mtu. Geukia ndugu yako mwambie kama hautaweza vumilia baraka yangu, toka karibu yangu. Mwambie vizuri. Toka. Juu kuna watu wanatuvumilia sasa tungali chini sana na kuonesha upendo. Mais ukipanda juu yake unakuwa Freemason. Mais grandeur d'esprit, c'est avoir la capacité de supporter tout. Kuvumilia kila kitu. Anakusema mbaya, unataka uende uliza mwenye alisema. Trop bas. En plus uko nainuliwa, en plus bakusema viko nafanya nini? Utauliza wote. Kongo nani wa kwanza kusemewa? Aisha démissionner. Si mnasemaka tu na iko nasema mro bibi yangu nichomee nyama tena. Anayua kama njala iko basemesha vile. Mtu wa hii dunia hataishi bila kusemewa. Na siku takuwa yule ya batu yote batakusema tu. Mais le plus important ni kujijua. Vumilia kila kitu. Njala, heshima iko na wakati yake. Acha esprit ya competition na Mungu atakubariki. Mais aussi esprit supérieur ni esprit ya kuinua walio chini na kuwapandisha juu. Mimi nasikia Mungu waimbaji wazuri. Mungu alitubariki sana. Si wake mtu wa ukabila, mais acha nitémoigner kidogo juu ya taifa yetu. Kongo ni taifa ya kweli kila kitu na ni taifa ya baraka. I'm very proud to be Congolese. Najisikiaka raha sana. Kongo ni taifa ya kweli. Unajua kwetu kama mtu ni mwimbaji, manake na ni mwimbaji. Na kama mtu ni mwizi, manake ni mwizi. Kama mtu ni mlozi kwetu, wewe unasikia kule leo uko unafanya bulozi ya kuibana masex. Mtu akikugusa tu hivi inaenda. Deja dimension inapanda. Mais Mungu asaidie wasifike Goma. Juu zitaenda. Si ni taifa ya ukweli. Kama unafurahi kuwa Congolese, pigia Yesu makofi na vigelegele. Na sizani kama kuko nchi yenye Kongolea iko. Sizani kabisa. Ukifika kwenye Kongolea iko, rudia. Kwa sababu Mungu alituumba sijue namna gani. Weka mkono juu, sema Mungu nisaidie. Nipatie esprit supérieur. Alléluia. Sasa il faut noter bien. Mtu wa esprit supérieur hawezi imiter vya mubaya. Lakini mtu mwaiko na esprit supérieur kote kwenye anafika anaimpozaka watu wamfanane ye. Sawa?
Donc unaweza kuwa mfamille iko tellement pauvre sana, mais présence yako mwa ile famille ina changer environnement ya famille yako. Ulizaliwa kuko majamaa tunazaliwa kama mewepeko, unasema ingikuwaka shwa singiitikaka nizaliwe mwa hii jamaa ya maproblème, mais vile nishazaliwa mwa hii jamaa ya maproblème, nakutana maisha haiko mwa hii jamaa, mi ndenda tafuta maisha nilete mwa hii jamaa. Donc mtu wa esprit supérieur ni mtu mwenye mi naisemaka mara mingi anaimpozaka grandeur yake mu environnement. Exemple tatu nilisema Joseph ni mtu wa mandoto, si muna comprendre bien. Bwana ndoto walimuitaka le seigneur de rêve. Bakimutia mu prison bataanza lota wa prisonnier. Juu mwanakia mu prison ni mtu wa mandoto. Kekitamtosha mu prison ni ndoto tu ya Farao. Kuna mtu mwenye hawezi kuinua paske vision yako na yake haiko moya. Ifo Mungu auconnecte na mweko na vision iko supérieure. Nikasema Daniel ni mtu wa majeûne na maprière. Mkimtia mpango la simba, simba haitakula. Simba itajeûner paske mwenye anaingia mu prison ni mtu wa madiscipline. Ile busiku yote simba zilimuonaka zikasema hatuko mjeûne, tafungula kesho. Na bakafungula kesho. Natangazia mtu wa imani saa hii, esprit supérieur yako itawale kote kwenye utafika. Nani kona amen zaidi ya voisin? Kenye jamaa ulikutanaka mjamaa yako akikuwake kitakuyaka kupitia wewe. Ile lazima kuiamini. Haleluya. Kuna vitu yenye hatuwezi imiter parce que tuko Kampala, tutembee saa fulani. No, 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 no. Il faut kujua wewe na Mungu mlipatanaka namna gani. Esprit supérieur. Nikamate exemple ya esprit supérieur mu Bible, tunapata ya kwanza mu Genèse chapitre 1er verset 1er jusqu'au deuxième chapitre. Aseme Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Hapa mnitege masikio. Au commencement, Dieu créa les cieux et la terre. La terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme et l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Malgré qu'il y avait les ténèbres, mais l'Esprit de Dieu était là. Na Kiswahili nasema bien, Roho wa Mungu alitulia, pana alikuwa alitulia juu ya maji. Pale kuna vitu viwili vikubwa. Kwanza, ya kwanza alikuwa juu, ya pili alifanya nini? Alitulia. Maisha jikaze sana, siku utakuwa juu, tulia. Kuna watu wakifika juu hawezi tulia, lakini Yesu ama esprit supérieur, esprit de Dieu alikuwa juu ya maji na akatulia. Unajua tendance ya kuwa juu sana, tunapotezaka équilibre, tunapoteza stabilité. Mais roho wa Mungu alikuwa juu ya hata gari. Sio ile gari nilishindwa kuipandisha kwa sababu tukipandisha hii gari haita tena tulia, itapoteza stabilité, omwe ibakie chini. Mais roho wa Mungu yeye kuna capacité ya kuwa juu na kutulia. Nakombea Jehova, siku takuwa juu, tulia. Na ule ule roho alikuwa juu ya maji. Mu Genèse chapitre 1er verset 1er. Ndugu, usipitepite tena, usipitepite tena, tulia. Tulia. Geukia voisin mwambie tulia. Leo tuko tunaona ndugu zetu wengi, hapana wote, akienda Ulaya basi anakuwa anakuita kwa telefoni, anaanza uliza kule kwenu mko hai kule kwenu. Niliuliza mwingine kule ungali unaishi maisha ya utakaso, akanambia utakaso selon wapi? Selon kule élévation iko bien, mais kutulia ni ya maana sana. Mtu mmoja aseme amen. Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji mu Genèse premier na aka tulia. Mais ule ule Roho wa Mungu alikuwa juu ya maji. Njo mwenye Yesu anakia sema mu Luc 4 16 18, Roho wa Mungu ni juu yangu. Tuko pamoja? Ndio maana mu Matthieu 14 22, malgré que tempête ilikuwa mingi, non, Marc 4 35, zoruba ilikuwa mingi sana, lakini Yesu alikuwa anafanya nini?
Alikuwa analala, kwa tafsiri kina alikuwa anatulia. Malgré nani anaweza tulia mzoruba kumie na wewe? Hakuna. Petro aliyayuka, Mathayo aliyayuka, mais Yesu alikuwa na esprit supérieur ya utulivu. Malgré tempête yenye ilikuwa, Yesu alikuwa ana unaweza pitia problème ya nguvu sana, mais kama uko na esprit supérieur unatulia tu. Watu wanaweza kukuya yako, oh, tulisikia kina unaishi haya, unaambia mie ni ilipoteza nyumba, ndio ilikuwa ya ngapi? Ilikuwa ya $500,000. Uko nalala ya nifanye, unalala, niko bien, sina shida kabisa. Mbona tulisikia wale kupublier bana kutukana, mbona mimi niliona kisi wale ni publier, mais kisi wale ni publier nifanya wakati mimi najua kama mwenye tuko tunaabudu leo ni balimtundika na manguo kumsalaba, meleo kila goti inakunjwa na kila ulimi inakiri kwamba Yesu ni Bwana. Juu wale ni publier nifanye sasa? Niulizie voisin nifanye aye? Eh? Tulisikia hapa natuambia mahabari yako hivi na hivi, naambia mbo na mimi nasikia yako na wewe. Mais si kwaka nataka kukuelezea, sina ile courage. Eh? Aye unaweza kuwa na garçon pendant 7 ans na nakuacha na unaitika, unambia mbo ningifanya aye Marco anaamua aende kwa Dorcas, mie nifanye aye kama unaona, ça c'est la stabilité. Roho wa Mungu akusaidie sana. Ata bakuchafule témoignage, bakunyanganye pesa, bakristu bakimbie kanisa kama kichwa iko hapa, bakristu wataota tena parce que c'est lui la tête de l'église. Sema erreur grave. Tena banamtia mu prison, au lieu bamuue, banamwachia 3 mois mu prison. Na maandiko nasema nywele zika adui yako akuachie wakati tu. Wakati ukiipata baraka itaonekana. Banakamata mwanamke mweiko na simu, balipashwa uole mwanamke kule kuiko na simu, me banamkamata banamleta kwa Yesu. Na Biblia nasema mkikamata kahaba wala mwizi mumuue usiku. Me kumleta kwa Yesu ni kumleta kwenye lumière iko, manake hata kufa tena. Bangi kuwaka balozi na ujue mlango ya altar. Vile tu ulianza kaomba, mlozi hawezi réussir tena. Sema ni erreur grave. Shetani anakamata anatia Yesu yulu ya temple. Anamwambia ajitupe. Pourquoi kumtia kumulango ya temple, kibambazi ya temple, anamtia yulu ya temple, anaprophétiser que c'est toi la tête de l'église. Kanisa ilikuwa haina kichwa. Mungu atapermettre ennemi yako afanye erreur. Je lève ma main droite, je prophétise. Kila réunion iko nafanyika juu yako itakuwa kwa avantage yako au nom de Jésus. Kila mtu mwenye iko na jisépare kuweye, après une année utasemaka c'était la volonté de Dieu. Nipe amen zaidi ya jirani yako, sema batafanya makosa. Nani mwenye aliregretaka kwa ile affaire ya Samson na Delila? Kama kungelikuwa journaliste afanye interview na Delila après mort ya bandugu yake barikiwa, kama kungelikuwa Delila angelisema ilikuwa erreur grave. Parce que wakati Samson alikuwa vivant hakuwaka ba prince ya taifa yetu. Hakuwaka. Mais inaweza kufanyika aye. C'était une erreur. C'était une erreur. Na nikiingia mprofondeur mtacomprendre que Samson ni image ya tabernacle. Alléluia. Pastor Jonas, unajua vile? Yes, utajua leo. Samson ni image ya tabernacle, si mnajua bien kama ilikuwa na trois parties: parvis, lieu saint na lieu très saint. Na mlieu saint mlikuwa sept chandeliers. Na ukichwa ya Samson kulikuwa image ya sept chandeliers. Samson ni arche. Na mnajua kama ennemi wa Dagon ni arche. Force ya Bafilistin ni Dagon, njo Mungu wao. Mnaweza piga Bafilistin mu front. Mais mkirudia kule kunyumba kule hamtaweza parce que Dagon iko kule. Na kwa wakati Mungu alipermettra baibe arche, Bafilistin bakaipeleka wapi? Mpaka kwa Filistini, mu temple ya Dagon, ikaponda mapua ya Dagon.
Donc Mungu alikuwa na permettre aussi trahison ya Samson kwa Delila, juu apeleke Samson mu temple ya Dagon, juu aangushe Dagon na amalize ushindi wake, parce que maandiko nasema ile siku alikufa alifanya makubwa kuliko wakati alikuwa hai. Na mtaremarquer bien kenye kilituma Samson anakufa, alidévoiler secret kwa mwanamke na akakufa na position ya Jésus kumsalaba. Or que kifanya Yesu anakufa na alidévoiler secret kwa kanisa, akasema nimefunua mambo makubwa kwa hawa wadogo na wakakufa sawa sawa. Na niko na mimi zaidi ya voisin. Donc Delila akukuwa mtu mbaya, alifanya volonté ya Mungu méchanceté. Kuna mtu unafikiri ni ennemi, haiko ennemi, ni plan ya Mungu. Njoo anamuingiza amo roho ya chuki kuweye, akusemee mabaya, akucombattre. Mungu iko anakuforger. Kuna mtu mwenye hawezi endelea kama haujajua ni nani. Mais Mungu anaweza funua roho yake ujue ni nani. Geukia voisin, mwambie mubi yako mko plan ya Mungu voisin. Nani anipe amen zaidi ya voisin? Kuko ex mwenye ungi achanaka naye, haungi na mwenye uko naye. Donc kuna mtu mwenye Mungu za kutenga naye, jo connecter na mtu mwenye iko supérieur. Bo ukiinuliwa mu nyumba ya Potifa, Potifari ana trône ya kukupatia. Il faut ya Potifari akusemee bongo juu Mungu uconnecte na Farao na ukwe juu sana. Maréunion zikafanyika, bakadécider mu réunion mwenye ataomba pendant 30 jours tumutie mpango la simba. Kenye kilitumaka Daniel asiogope, sasa alisikiaka pango la, akajua yeye ni nani? Akajua pango la simba ndio watatutia. Maandiko yanasema sasa akafungula madirisha ya kuelekea Jerusalem. Donc alikuwa anaomba anafunga dirisha basimsikie. Mais ile siku afanya nini? Akafungula kitakuwa kuwe. Bwana akubariki mtumishi. Akafungula dirisha ya kuangalia Jerusalem, akaanza omba. Bakaenda mwakize kwa roi. Daniel alijua kama hii yote hii manjama iko nafanyika haiko juu ya kila mtu. C'est à cause de moi. Est-ce que uliomba? C'est oui, niliomba. Hakusikia ordre, c'est nilisikia, mais mimi naamini roi des rois kushinda roi. Nilisikia vile vitu yenu ya kusema watu wasiombe, mais mimi siwezi bila kuomba. Asema utaenda ombea mshimu. Akasema no, hakuna shida, mshimu ya pango la simba hakuna shida. Na zile simba zilikuwa zinapelekewaka plus ya 100 personnes kama nyie moyo wake. Ikipelekewa 100 personnes ba prisonnier, zilikuwa na bakulia muhewa. So wanawaletea une personne. Bangi mfanya nini? Si bangi rarua tu bara. Daniel akakuya akaona pango la simba. Unajua kama una esprit supérieur pale, sio unafika unaangalia unasema pango la simba, unasema mzee, hakuna tena gisi ya ile sheria muibadilishe. Mais yeye anasema hakuna shida, kama ni ukufa niko tayari. Banamkamata banamtupa mpango la simba, aseme mbele ashuke. Malaika akashuka akafunga kinywa ya kila simba. Donc kwa tafsiri ya Ufunuo akaachia simba macho, lakini akaima kinywa. Farao alikuwa na nguvu pia ya kuona Israeli wako navuka bahari ya Shamu, mekuwagusa. Mungu ataachia adui yako macho ya kuona elevation yako, mais kukugusa. Daniel alikuwa anakanyakia macrâne mule mu pango la simba, macrâne ya watu, lile andiko ya kusema hata nikipita kwenye bonde la uvuli wa mauti, simba ziko zinamwangalia na anaziangalia. Simba zina comprendre kama ni simba ingine, na mu nature ya simba, simba haikulake ingine. Ukiona mtu wa Mungu anakucombattre vita, haiko wa Mungu. Mtu wa Mungu apigake wa Mungu. Mtu wa Mungu souci yake mwingine afanye nini? Aendelee mbele. Akalala mule usiku mzima Daniel na masimba. Ah, expérience ya nguvu sana. Mungu atusaidie sana. Kuna wakati ya vile unapitia yako unasema Mungu niko munini. Toute la nuit avec les lions. Aseme usiku mfalme akulala. Mfalme alikuwa anaimagine mkichwa biko anamtafuna aye. Iliomba asubuhi mfalme alamkie pale mtundu la simba, akalalamika, Daniel, Mtumishi wa Mungu uliye hai, je, Mungu wako alikuokoa? Donc le roi aussi savait Daniel. Mungu alikuokoa. Sikia réponse ya Daniel. Mais ingekuwa wewe ungesemaka, ungesema peut-être simba haziasikia haziasikia kama niko huku. Akasema hapana, acha nilalamike tu. Mfalme uishi milele. Mfalme akasikia, Mungu wako ametuma malaika afunge vinywa vya, kwa sababu mbele yake sina kosa na mbele yako sina kosa. Eh? Daniel uko hai? Niko hai. Ay, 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 ay. Asema akaleta kipandio, escalier, bakumtupia kamba. Unajua escalier ile ya akaleta kipandio, akaanza pa Mubya Mungu uko tofauti ya mtu mwenye aliinuliwa hivi na mtu mwenye maisha ya kiroho ni ya maétapes. Élévation ya Mungu haikuwake. Anaanza panda, anapanda, anafika mpaka juu. Ase wakamwangalia hata majeruhi haikukuwa. Dokta, mtumishi wa Mungu, ile sumu hata majeruhi hautaipata. Tunapitiaka vya nguvu. Mais après hii nani unajicontrôle, unasema hata majeruhi. Anafika juu, mfalme anamwangalia sasa, ni wewe ulala. Mfalme akasema akose hizi simba hazikulake tu, kumbe tufanye essai. Bale balimfanyia réunion, mwende kumanyumba mnikamatie mmoya mmoya mubalete hapa. Ilikuwa ni recensement, wanafika, we ulikuwa mwele réunion? Ndio papa, sisi tulifanya ndio ulimkosa adabu. Ah, mlikuwa bangapi? No, tulikuwa ma 60 combien? Okay, wewe ulikuwa sawa. Hivi wewe ulikuwa toka nje na iko wewe peke. Bibi yako na yafati. Ah, bibi yangu hakukuwa mrenyo. We. Si mlifurahi nyinyi wote. Watoto ngapi? Wao biko sisi. Mbona ule wa saba sasa no, alikuwa mama ya kunywa naye afate. Usinyake mconflit na mtumishi wa Mungu eh. Ale mustari, bengine mustari, bengine quartier ya watu kulukamba. Pantangalia kule juu. Daniel iko juu ya pango ya simba, haiko ndani. Mwalikushushaka takuonaka juu siku moja. Juu ya pango la simba. Mfalme anawaambia okay, hatuna vitu, hatuna problème na nyie, mais ni essai. Juu tunaona hii simba zili mwenzenu analala humu na akatoka. Déjà tuko na besoin na nyie, mupime expérience ya kulala mule hata siku hii moja. Mfalme, mbona je hatukukosea? Sasa hapana, mkunikosea ndimi najua, mais bile maréunion yenu nageuka. Juu mlikuwa na roho mbaya. Ale nyebote mustari. Aseme alikuwa anatupiwa wa kwanza, anakatiwa mhewa. Vile simba zilala mafungo. So una comprendre peke. Zilala mafungo sasa kuna kia déjeuner na butoto. Aseme baada ya kutupa bote banakufa, simba zilifurahi. Oh Mungu wangu, ukiprotéger mtumishi wa Mungu utakula bien. Simba zilifurahi. Unaona mtumishi wa Mungu anafika, lazima kuna barikiwaka tu. Ndio présence ya Joseph ilibariki nyumba ya Potifar, na présence ya Daniel mpango la simba, simba zilipata repas ya hatari. Na présence yangu hapa mtabarikiwa tu, kila kitu mimi najua. Sa Daniel anatoka mpango la simba, njo roi anasema ahimidiwe Mungu wa Daniel, kwa maana hakuna mwingine anaweza kuinua kwa namna hii. Akaweka Daniel yulu, yulu. Oh my God, baenemi anageuka escalier ya élévation ya Daniel juu juu juu, parce que Daniel alikuwa na esprit supérieur. Tu as développé un message pendant quelques jours. Je sais très bien que Mungu na projet na wewe na atakupeleka mbali. She maisha yetu ni résultat ya esprit supérieur. Mno mtu kuna ukritike mais hana calibre yako, hakufanane mkitu, ni roho mbaya.
Siku takuwa mrenyo wa maskini wanatukana batajiri, abana raison, ni roho mbaya. Mtu wote mwanainuka souci yake ainue mtu mwingine. Vile tunakanyaga hapa, tunaamini Mungu atabariki hapa. Niko na esprit supérieur.